Umeelewa? Najua una hofu na familia yako, lakini ukimkubali Yesu ukaokoka, kuna miujiza mikubwa ya sehemu ya pili ya maisha yako yaliyobaki. Leo Nabii Olivia atafungua mikono yako hivi sasa, ukishika pesa ikae. Wasamee watu wa familia yako. We ni mtu wa kufanywa hivi, wa kutupwa. Hakuna hata mtu mmoja kwenye familia anayekuthamini na kukuelewa. Baba yuko hai? Baba yuko hai. Usikubaliane na mambo yao. Wewe una asili ya Mungu japokuwa uko kule. Sijui kama ananielewa. Mungu anakuhitaji. Wewe Mungu anafanya nini? Anakuhitaji. Kaa chini na utafakari kwa habari ya kumpa Yesu maisha yako. Ukimpa Yesu maisha yako, kipawa ninachokiona ndani yako kitaingia katika utendaji. Hapa umekuja kuchukua tu fedha. Ananielewa? Hapa umekuja nabii akufungulie uchumi. Mke yupo ama kashaondoka? Uko naye hapa kanisani? Kamwambie Nabii Olivia anakuita siku ya Jumanne. Nikimsaidia na utakaa vizuri. Mwambie nini? Nabii kike anaitwa Oliver anakuita. Kama unaweza mlete, kama utakuwa umeenda kwenye kazi mwelekeze aje mahali hapa, kwa sababu nataka aishi. Usishike mambo ya mizimu. Wewe ni wa Mungu. Hapa nakuombea fedha. Pepo uliye ndani mwache katika jina la Yesu. Nenda na amani. Unione baada ya ibada. Mpe Yesu utukufu. Bwana amekutendea nini?
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Bwana Yesu amenitendea mengi. Hapa yenyewe kusimama hapa amenitendea. Maana nilikuwa siwezi kusimama kuongea mbele za watu bila kuboost. Aibu.
Bila kufanya nini?
Bila kuboost. Sure.
Kubusti leo bye bye. Kwa jina la nani? Yesu. Unaitwa nani?
Naitwa Sweetbat.
Bwana Yesu amekutendea nini?
Siku ya kwanza nimefika hapa nimepita njia, nilipotea tu. Nilikuwa nipite huku nikapita hapa nikapaona. Nilikuwa najisikia vibaya sana, ni kama vile kuna kitu limenikaa nini na kikisirani kisirani. Lakini baada ya kuombewa hapa na juzi ile Ijumaa. Kwanza ile Ijumaa ilikuwa naenda kufanya kitu kibaya. Nilikuwa ni mvua ile ilinyesha, bali baada ya mida fulani nilikuwa ndo nikapita hapa. Nilikuwa naenda kujiunga Freemason.
Utukufu anayeweza na heshima mtakatifu, utukufu anayeponya na heshima apewe Bwana, utukufu apewe Yesu.
Ni mambo tu yalivyokuwa yananitokea muda mrefu, nimekaa kila ninachofanya nagombana na watu, yani kazi hamna, naibiwa nikienda hamna, kwa hiyo nikawa nimeshakata tamaa. Sasa kuna watu ambao tayari walikuwa wananiita Kwa hata nikiwa
Wanakuitaita Alafu Yesu akakamata.
yes.
Amina. Bwana amekutendea nini sasa?
Lakini toka hapo sasa hivi watu wote ambao niko nao, kwa sababu nilikuwa naishi Msasani. Kule kuna mtu tumegombana hii mambo kutokaa vizuri nini. Nikakimbia nikaja huku nikaa na kuna rafiki tu niko nao. Niko nao. Kwa hiyo katika kupita pita siku hiyo ndo nikapita hapa juzi Ijumaa.
Amina.
Nani mtumishi Furaha akaniombea kidogo, ile kitu ilikuwa imenikaa hapa ikaondoka. Nikaweza, lakini ilikuwa Alhamisi. Ilikuwa Alhamisi, Ijumaa ndo nikaja baba akaniombea. Nikakaa vizuri mpaka leo. Nina furaha japo sina kazi sasa hivi, lakini sina pesa, lakini na amani na furaha. Yaani naishi vizuri. Ile kitu yote ilikuwa inanikamata huku kisirani imeisha.
Kweli nimo ndani ya Yesu napata raha, nimo ndani ya Yesu mimi nina amani. Piga makofi. Haleluya, haleluya. Oh, nikiwa ndani ya Yesu nina amani, nimo ndani ya Yesu mimi nina amani. Ndani ya Yesu nina amani. Ndani ya Yesu nina amani. Nikiwa ndani ya Yesu nina furaha, hata kama sina pesa mimi nina amani. Ndani ya Yesu haleluya, haleluya. Ndani ya Yesu nina amani. Nimo ndani ya Yesu nina amani, nikiwa ndani ya Yesu mimi nina amani. Ndani ya Yesu haleluya, haleluya. Ndani ya Yesu nina amani. Inua mikono yako juu. Hebu tamka neno moja kwa mtu ambaye hajaokoka, mwambie Bwana okoa yeyote mwenye mawazo ya kinyume. Tamka Baba, katika jina la Yesu. Horiandarabashika takaya leka tahindoromoshintakuria.
Kwa
Vijana njoo mshike, vijana mshike, mwombe, vijana mshike.
hizo nafsi zilizotekwa kwa jina la Yesu, zilizotekwa kwenye ulevi, kwenye uchawi, kwenye Freemason, na komboa hizo nafsi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Tamka neno la baraka katika jina la Yesu. Naita walevi. Tamka, tamka, tamka. Njoo vijana, vijana kimbia mchungaji.
Kila nafsi iliyofungwa naikomboa kwa jina la Yesu.
Mwombeni, mwombeni. Horiandaraba. Tamka, tamka, tamka. Watu walio kwenye familia yako.
Nakomboa mume wa huyu mama, mtoto huyu mama kwa jina wokovu wako Bwana ukatembee sasa juu ya watu wote wametekwa mateka kuzimu, kwenye uchawi, kwenye mibuyu, na wachomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tamka wokovu, wokovu, wokovu. Wale wanaowaza kwenda kujiunga. Horiandaraba sheketekerebosaka. Ramamamashokataka. Rikataka yarabo. Horikataka. Hakuna atakayekufa, hakuna atakayejiunga. Tunamteka nyara kwa jina la Yesu. Kila mwenye mawazo ya kujiua katika jina la Yesu, tamka wokovu, wokovu.
Asante Bwana, natamka ukombozi kwa dada huyu, kwa baba huyu, kwa dada huyu, kwa jina la Yesu.
Piga makofi, tamka wokovu, wokovu, wokovu kwa makahaba, kwa walevi.
Asante Bwana, komboa hizo nafsi zilizotekwa na adui shetani, nazikomboa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Manta kutakaya labo shindaraba lekatakala boshondorobosika yerenda labashaikata karamahandorokotokorobosha leketekere mazika shanta rinda laboshika.
Asante Bwana kwa ukombozi, asante kwa wokovu, asante kwa kuweka mateka huru. Asante Bwana kwa jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi.
Okoa Bwana, okoa Bwana, wewe uliyetununua kwa damu yenye thamani.
Asante.
Okoa vijana, okoa Baba tena katika jina la Yesu. Amen. Simama, usiogope. Huyu Mungu aliyekutetea ukwenda kwenye shimo la upotevu atakulinda, atakutunza, atakulisha, atakuheshimisha. Nimemuona akinipigania. Pigie Yesu makofi. Nenda na amani. Bwana amekutendea nini?
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza Bwana amenitendea kitu kizuri sana kipya kwa ajili ya kijana rafiki yangu Hussein. Mimi naingia kwenye WhatsApp na Facebook. Huyu kijana nimemkuta kwenye WhatsApp. Nikawa na chat naye, namwambia habari za Yesu, habari za Yesu. Sasa nikasema nitampeleka sehemu gani ambayo ni sahihi? Moyoni mwangu nikasema ni kwa Nabii Oliver. Kwa sababu kuna siku nilikuja hapa nimekaa, akaniita wewe mama njoo, nikawa nacheka. Mume wako yuko wapi? Nikamwambia yuko Marekani. Akasema Mungu atatenda kitu. Sasa nikasema huyu kijana, makanisa yako mengi. Mimi nimemtumikia Mungu toka 86 tumeokoka. Mume wangu naye alikuwa mchungaji. Sasa nikasema huyu kijana mahali pa sahihi ni hapa. Kwa hiyo nikamwambia Hussein, naomba uje, ametokea Bagamoyo na mimi nimetokea Kisarawe, tumekutana hapa kwa Remi. Nikamwambia tukutane hapo, twende nikupeleke mahali ambapo ni sahihi. Mungu anaweza kukutana na hitaji lako. Hiyo ni ya sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja na familia ya Emma marehemu, ni dada yangu, ni mamangu wa kiroho, alinishuhudia. Alafu tuliolewa nyumba moja. Mume wake ni mkubwa, mume wangu ni mdogo, ambaye amezamia Marekani. Wake alikuwa hapa Tanzania na aliachika, tuliachika wote na marehemu Emma Luvanda. Leo tulipanga na watoto, walinipigia simu jana. Mama mdogo, tunaomba utupeleke kwenye kanisa ambalo
Watoto wanaweza kuja mbele.
watoto wamechelewa kuamka, nyumba ni mwanamke.
Bado wako njiani. Sasa hivi hapa nilikuwa nakutana nayo kwenye simu, ananiambia mama mdogo tuko njiani. Nikasema mimi nimetoka Kisarawe, nyie mko Mbagala hapa, mmeshindwa kufika. Wenyewe ndio walitakiwa wawe wasemaji kwa ajili ya mama yao marehemu. Pia walitaka kushukuru kwa ajili ya kanisa, pia kwa ajili ya Pastor Pima, alikuwa anafanya kazi na mama yao. Na yule dada yangu, nataka kusema dada yangu yule amekufa kishujaa, ameenda mbinguni. Na yule ugonjwa alishirikisha muda mrefu, alikuwa anaumwa kensa, lakini hataki kuambia ndugu zake, hataki kuambia watoto wake, alikuwa anamwambia Yesu wake peke yake. Yaani amekufa kishujaa. Mara mwisho alisema, Eliza, nimekuja kwenye hii kanisa hapa Nabii Oliver amegundua ugonjwa wangu, lakini sitaki kuwaambia watoto, nang'ang'ana na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni hilo, nasimama kwa niaba ya watoto watakapokuja kwa wakati wao sawa. Lakini mimi kama mama yao mdogo pia nimekuja kwa ajili ya sadaka kidogo, kwa ajili ya shukrani. Mungu awabariki kama kanisa. Siku hiyo nilikuwa busy kidogo kwa sababu watoto walitaka niwe karibu na mama yao. Mimi nilienda kumuogesha, nilienda kumfanyia shopping. Kwa hiyo wakati mchungaji amefika hapa, nikawa nimezuiwa kule, nikamwambia chakula kimeshafika, kwa hiyo wewe baki huku na mwili. Kwa hiyo watu walipofika ndio tukaambiwa haya, leteni mwili. Wakati tumeleta mwili, mimi nilishindwa kuwasalimia watu. Nilienda moja kwa moja chumbani kwa sababu nilikuwa nimebeba nguo za marehemu nilizombadilisha. Nikaenda nikalia kwanza huko. Nilipomaliza hata mchungaji Pima sikumuona, pamoja na rafiki yangu sikuwaona, lakini jina la Bwana libarikiwe, mambo yalienda vizuri. Mungu awabariki.
Pigie Bwana Yesu makofi. Inua mikono yako juu na kufunika kwa damu ya Yesu.
Samahani, nimesahau. Ulisema habari ya mume wangu Marekani. Amepiga simu, amesema corona ikiisha atanitumia hela.
Mume wako ambaye alikuwa apigi simu kwa muda gani? Hamna mawasiliano kwa muda gani?
Mwaka wa 11.
Kijito